Daktari, choo ziko wapi?
Wewe iko wapi mask yako?
Eh? Mask si muhimu sasa, nataka tissue. Tissue ni muhimu.
Kuna tishu kwa choo, kuna tishu kwa choo.
Ah, daktari.
Umesaidika?
Ah, sana.
Na ukiingia health facility unafaa kuwa na mask.
Yes.
Na si hapa peke yake, mpaka huko nje unafaa kuwa na mask.
Nilikuwa natafuta mask tofauti.
Oh.
Leo nimesikia afadhali.
Lakini umesaidika. Karibu.
Yes. Ah, yes. Kwa hivyo utaniona tu. Yes.
Karibu kwa Reuben Level 3 Hospital.
Yes.
Shida ni gani bwana?
Usiwahi kula chakula yenye hauelewi kwa menu.
Aha.
Jana nilikula kitu inaitwa spaghetti bolognese. Eh?
Hey, hiyo nani ngumu.
Hata spaghetti yenyewe sikuwa nikiona.
Eh.
Nafikiri ni waliweka tu, yani kurembesha. Ile kuendesha nimeendesha. Daktari.
Alright. Kwa hivyo unaumwa na tumbo?
Ah, yes.
Unaumwa na tumbo?
Ilikuwa inanishika, inawashilia, inashika. Sasa hizi at least unaona nimetoka pale.
Na ulikuwa unaendesha.
Sasa nimesikia vizuri eh.
Ama ulikula bila kuoga mkono na maji Mukuru ni mingi?
Na ni kweli hata ningenawa mikono.
Hebu nawa mkono hapa tafadhali.
Eh? Mukuru kuna maji kwa nini?
Kuna maji venye ni mingi huku.
Ala. Mimi najua huku mnateseka, maji inakuwa ya cartels.
Maji huku ni mingi sana.
Maji inakuwa imefungwa, imewekewa pipe, imejazwa mchanga.
Next time kabla ukule oga maji.
Ala.
Yes sir.
Ehe. Yes.
So my friend, wewe nimeona tufanye hivi.
Yes. Ehe.
Kitu ya kwanza uende lab.
Yes. Eh?
Uende lab. Lakini kwanza utapitia mahali umetoka.
Yaani sasa nitoke huku niende kuna lab nje alafu nikuje.
Uniwekee kitu hapa. Ah, ndani ya hospitali kuna laboratory, lakini unaona ile ofisi umetoka kwanza ukafanya mambo yako.
Oh, hapa. Yes.
Urudi hapo uniwekee kitu hapa.
Sample.
Tupeleke kwa lab ndio results zikitoka tujue dawa zenye tutakuandikia.
Yes. Yeah. Halo, Kinyanjui. Uko na pesa ngapi hapo kwa M-Pesa? Nataka kama 3,000. No, niko kwa hospitali, ni tumbo tu ndio imeniletea shida. Yes, hata wameniitisha sample. Sasa unaona sample na nini hizo vitu zote inaweza kuja 2500. Na siwezi kudanganya, niko kwa hospitali. Ama tupige selfie na daktari. Eh?
Pesa ni ya nini unaitisha watu tafadhali?
Eh? Ati goja kidogo, shikilia eh?
Every service offered in this facility is free.
Eh?
Laboratory, kila kitu ambayo tutafanya hapa leo ni free.
Eh. Goja kidogo. Kinyanjui. Kula hiyo pesa yako. Sihitaji. Yaani kitu yote ile nataka. Hospitali hii ni bure.
So kitu ya kwanza enda ule uweke hiyo sample kwa.
Hii sample nakupatia.
Ah, asante.
Niongezee chakula, nipatie chakula juu nimeshamaliza ile sample nilikuja nayo.
Weka hapa bana.
Niweke kadogo kasample, si ndio?
Kadogo.
Ah, this is amazing. Everything is free.
Few moments later.
Hey babe. Mimi sikufika Mwea. Nini ile vitu nilikula jana, si ndio imeniharibikia Mombasa Road. Sasa nikaamua niingie wapi? Hapo Mukuru hiyo njia. Nilikuwa nafikiria hata barabara ni zile za kitambo, zile zilikuwa za kukwamishana huko. Barabara imenyoka. Ah, mimi dakika 3 nikaona private hospital. Mimi nilikuwa hata nafikiria ni private. Kuingia kumbe ni government hospital. Kwanza hata hakuna kitu nimelipa hata kidogo. Mpaka nauliza, mko sure kabisa nitatoka na niende? Na hakuna mtu atanifuata. Ati kila kitu nimepimwa na nimelipiwa, nimepatiwa madawa. Ndio huyo mimi nimeenda. Sasa hapa nje ndio nimejionea maajabu. Babe, kiangalia hii mtaa. Yaani maji vile acha vile kitambo tulikuwa tunakujaga hapa wanafuga maji. Na wanaweka matangi hapo ya kuuza. Saa hii maji iko, maji inamwagika. Stima wako na mulika hii sasa si mulika mwizi, hii ni mulika vision ya mchana. I think usiku ndio inakuwa ya mwizi. Ah, babe, we are doing good. Enyewe acha nikwambie. Ah, Uhuru amefanya kazi hata kama hata vile tunamnyorosha kwa TV. Ni kutojua. Huyu amefanya. Babe, kwa sababu hiyo mambo nilikwambia maternity ni free. Jitayarishe. Hata siendi Mwea. I'm coming home. Haya, see you shortly. Yes.